Hali ambayo wako nayo.
Yaani kwa ujumla tumshukuru Mungu anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri yani.
Sawa sawa, tunashukuru sana.
Poa brother.
Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, niko fresh kabisa.
Uko fresh? Ndugu yangu, nimeona umenyong'onyea kidogo, unasubiri ndugu yako au unasubiri nini hapa?
Kinyonge huu ni msiba wa taifa, maafa ya taifa, kwa hiyo lazima tuwe kinyonge kama hivi unavyoona.
Wewe unafanya kazi Kariakoo hapa?
Ya, mimi nafanya kazi mtaa Kongo kwenye viatu kule, ndo nipo kule.
Wewe wakati tukio linatokea, labda kuna ndugu yako ambaye ameathiriwa au jamaa yako.
Hapana, hakuna, ila watu wengi ambao wamewasilia ni wafanyabiashara zangu wengi najua, lakini ndo hivyo yani.
Wafanya biashara leo mmeungana kuja hapa kwa ajili ya kuangalia ndugu zenu wanapotolewa.
Ya, kweli.
Kila la heri.
Asante.
Bwana, mambo vipi?
Safi, naitwa Idrisa Gendo Athmani kutoka Nguruka. Mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo, nauza mananasi nikiwa hapa Sunderland na Msimbazi. Jana tukio limetokea saa 2:15. Mimi nilikuwa tayari kuchukua maji katika ile gorofa, kulikuwa na choo pale. Sasa kabla sijaenda pale nikawa nimesahau mfuniko. Wakati naandaa biashara zangu pale, nikasikia kitu kinalia putu, tukasema ili transformer imepasuka tena, kumbe ni gorofa limedondoka. Mimi sina habari, nikasikia mtu analia, mwanamke anapiga kelele. Umeona? Mara tukasikia mara ya pili inadondoka, mara ya pili tena. Huu kumbe linajika kwa chini. Baada ya hapo kumbe gorofa limeshadondoka, ndo ikawa hatari hapo imejitokeza. Lakini pale tulivyotolewa hapo jana, toka jana mimi nifanya biashara nikapeleka hapo Agrey kuuza biashara nikamaliza, ila baada ya kuwa msongamano mwingi sana, msongamano, maafa yashatokea ndio hiyo. Kapa sijaelewa.
Wakati tukio limetokea, labda una jamaa zako walikuwepo maeneo hayo au wafanya biashara wenzio,
Kwa pale chini kulikuwa na wafanyabiashara na wamachinga kwa hapa pembeni, wote walikuwepo wengi. Na pia nasemea pale jamaa shwari shwari, nikamrudia kuchukua ule mfuniko. Ila mimi narudi huku ndo nikasikia kitu kina huu, nikajua bani nini, transformer imepasuka. Juzi juzi tu hapo transformer ilipasuka hapo, umeme ukawa umezima. Kwa mimi nikajua labda ni transformer, kumbe gorofa limedondoka.
umefanikiwa walau kuzungumza na jamaa wa maeneo yale wakuambia labda kama kuna ndugu zao ambao hawana taarifa zao?
Kwa mimi kuongea kwa jana ilikuwa ni vigumu, kwa sababu mimi jana nimeumia hadi mguu hapa, umeona? Niliumia hadi chini ya mguu. Ilikuwa ni vigumu sana. Tulichanganyikiwa sana jana, tulichanganyikiwa mno. Kwa hiyo tukio la jana mpaka watu wakawa ni wachache sana, ila baada kunapozidi kuendelea jua linapozidi kuwaka watu wakawa ni wengi wengi mno. Umeona? Watu wakawa ni wengi sana.
Nashukuru sana. Dada, mambo?
Salama.
Macho yako yanaonyesha kama ulikuwa unalia.
Yeah.
Nini kimetokea kwa upande wako?
Nipo na dada zangu hapo ndani hawajatoka mpaka sasa hivi, kina Dameri.
Umejaribu kufuatilia labda hospitali ya Muhimbili kwa sababu akitoka hapa anapelekwa Muhimbili?
Bado kuna wakubwa wanafuatilia, bado hatujapata majibu.
Na dada zako hao walikuwa wanafanya biashara huko au walikuwa wamekuja kufanya manunuzi?
Tunafanyaga biashara ni dukani.
Na wewe pia unafanya biashara nao?
Ndio.
Ilikuwaje wewe haukuwa kwenye eneo la tukio au ilikuwaje upande wako?
Sikuja jana.
Na wakati tukio limetokea walikujuza wao au ulikuja kusikia taarifa kwa wengine?
Nilisikia taarifa kwa wengine, nikampigia simu akasema wapo, hewa ni nzito, wapo baadhi na wateja.
Pole sana dada. Tuendelee kusali na kuombeana huku tukiendelea kusubiri jitihada za jeshi la polisi pamoja na jeshi la uokozi kiendelea kufanyika kuokoa.
Amina.
Sawa. Uwe na wakati mwema. Naam, mtazamaji, miongoni mwa ambao wana ndugu zao na walikuja kufanya biashara, naye pia anafanya biashara kwenye jengo hilo, lakini akijaribu kutueleza kuwa hajafanikiwa kuwaona ndugu zake, huku akiwa ana matumaini bado ya kuendelea kusubiri na kuweza kuona jinsi anaweza kupata ndugu zake. Waliokaa hapa, serikali inatambua nafasi yao, jeshi la polisi, jeshi la uokozi linatambua muda wao na thamani yao, endelea kufanya jitihada za kuhakikisha wanapata mahitaji muhimu kama vyakula muda huu, wakipewa vyakula pamoja na maji, ikiwa ni mahitaji ya kimsingi ya kibinadamu kwa wafanyabiashara hawa, lakini pia hao wanapatiwa vyakula hapa. Zungumza na dada huyo akitueleza juu ya ndugu yake. Sisi tunaendelea kuwaombea afya, tunaendelea kuwaombea uzima wale ambao bado wapo ndani ya vifusi.
Tunaendelea kuwaombea toka salama, tunaendelea kuwaombea matumaini kwao, kwani bado tunahitaji kuendelea kuwa wateja kwao. Inawezekana kuna ndugu zetu na jamaa zetu hawakuwa wakifanya biashara, bali tu walikuwa wanapita, na wengine katika majukumu yao ya kawaida walikuwa wamekuja Kariakoo, lakini basi kuwa siku yenye bahati kwa namna moja ama nyingine, ndipo likatokea tukio lililotokea kwa upande wao. Endelea kutufuatilia, tutaendelea kujuza na tutaendelea kupa taarifa juu ya hiki ambacho kinaendelea kutoka hapa Kariakoo, mtaa wa Mchikichini pamoja na Kongo.
Picha tupo tayari tushapata picha zetu.
Kwenda jisauti. Najua nakuja kwenye tukio ambalo
Njoo nikupe kaneno. Sio watu wazima tukiona wenzetu wapige picha wenzetu nataka wawe kama sisi. Au sio? Unaona tumia stendi. Lakini hapo kwa tunatengeneza ripoti, hii stendi inafanana. Sababu imekuwa kwa kutoa. Kwa hiyo ni vizuri kama hakuna kupurukushani yoyote. Fanya hivi. Frame picha yako kwa utulivu unaotaka. Pose ndio yenyewe. Lakini sasa ukiwa umeshikilia hivyo, huwa kuna dharura, yani purukushani, au sio? Ambao hata mtu akiona sema pale kulikuwa pale. Lakini kama hakuna, una uwezo wa kuitanua ile stendi yako ukaframe unachotaka piga na una pose, unahakikisha una pose kabisa. Unakuwa kuna zile picha mnafanya kamera. Ah, wewe unahakikisha umeweka pose kabisa. Alafu kazi ya picha. Mimi sasa hivi napiga picha zaidi ya miaka 30. Lakini kila kitu kinachotokea, yaani kuna siku unakuta mtu anapiga mimi. Yaani hii ni art tayari. Unajua kupiga kweli picha, lakini kuna mtu anakuongezea kitu. Au sio? Ndio sawa, sio chini. Mambo vipi? Mbona nakukaa huko? Wewe mwanangu anakuja bwana. Eh? Ah. Niambie.
Hawezi kuogopa na
Lakini nimeenda sasa hivi kwa nimeenda sasa hivi pale nimepatia ila pale juu pale unaweza kupata mtu ataka kuchora wakiwa
Hela ya juu.
Kule ghorofani ambapo hawa majamaa waliposimama hapa ni eneo ambalo linazungumza.
Anasema
Hiyo nataka nijue kama inafika niende. Inafika?
kwenda kwa umbali Rama.
Ndio nataka niambie kama inafika niende.
Anasema
Ngoja Mulilo anatoka. Mulilo anatoka. Naomba kupita hapo mwanangu.
Kuna ndugu yako yupo?
Nasema
Hello Masai.
Do. Masai.
Hello Masai kana bo.
Tunaelekezwa na.
Pia hamna bwana.